Responsibility.
Naam, katika eneo la pwani ni kwamba jamii ya Wabajuni katika kaunti ya Lamu inaitaka serikali kuanzisha mpango rasmi wa kuwarudisha katika mashamba ya mababu zao zaidi ya miaka 50 baada ya kufurushwa wakati wa uvamizi wa mashifta. Kupitia chama cha Singwaya Welfare Association wanadai zaidi ya watu 30,000 walifurushwa kutoka vijiji 42 vya Lamu Mashariki na Magharibi na kati ya mwaka 1964 na mwaka 1968 kufuatia mapigano kati ya majangili na maafisa wa JSU. Mwenyekiti wao Mohamed Bwana anasema kwamba watawasilisha kesi mahakamani kutaka kusikilizwa upya kwa kesi hiyo ambayo ilitupiliwa mbali mwezi wa Julai.
Tulipokwenda kotini kwamba masala ya historical injustice. Kwa hivyo baadaye ni kwamba judgment tarehe 27 mwezi wa 4 ikatoka judgment kutoka kwa jaji kuitupilia mbali ile kesi, si kushindwa. Akasema kwamba wakili hakuwasavu wale mashtaka ambao kwamba tuliwashtakia nao, ambapo kwamba sisi tayari ilikuwa hawa wote kwamba tulikuwa tumewasavu na affidavit na kila kitu shahidi. Sasa tukashangaa kwa nini? Kwa sababu ikiwa wakili hakuwasavu, vipi kesi iweze kuwa itatupwa? Manake hatukushindwa. Na sisi tumekwenda mahakamani ili kulihifadhi na zile sheria za kimataifa kwamba hili taifa ambalo kwamba lina tarehe kubwa ambao tuna miaka zaidi ya 1500. Kwa hivyo iwe itakuwa ni wenye kukumbukwa na kuweza kupewa haki zao kama namna Umoja wa Mataifa leo unaozingatia, kwa sababu sisi hatukuwa marginalized, lakini leo Bajuni amekuwa marginalized kwa sababu ya nini? Ya historical injustice.
Naibu